بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika majlisi yetu jana tulikuwa tunalizungumzia suala la at-tark, yani tarku nabii sallallahu alayhi wasallama amalan li'adami qiyam al-muqtadi lahu fi ahdi. Tukasema suala la kuacha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba jambo ameliacha hakulifanya, amal hakuifanya sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake, na sababu ya kuifanya amali hiyo ilikuwepo, lakini aliiacha. Tukasema kwamba jambo hili kufanya baada ya kufariki kwake ni bid'a, lakini kinyume chake ambacho tulizungumza jana kwa zaidi, yani kwa urefu, kinyume chake ni kuwa amali aliyoiacha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kuwa sababu haikupatikana ya kufanya amali hiyo, basi sababu ikipatikana baada ya kufariki kwake, hilo litaingia ghaliban, inaingia katika mlango wa masalihul mursala, lakini itatazamwa kitu gani kimepelekea kwenye kuacha, kwa sababu kuacha kwa katika aina nyingi. Na tukawa tunatoa ufafanuzi juu ya makosa ya kauli ya yule aliyesema adamu wuqu'i surati al-ijtima'i lis-salati alayhi sallallahu alayhi wasallam fi asrihi la yadullu ala at-tahrim li'annahu min bab at-tark, wa huwa la yadullu ala at-tahrim li'annahu عدم الدليل، وعدم الدليل ليس بالدليل. Tukasema kauli hii ni ya makosa, kwamba kutokupatikana, kutokutokea sura ya kukusanyika watu kwa ajili ya kumswalia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake, kwamba kutopatikana sura hii haifahamishi juu ya uharamu, kwa sababu ni mlango wa at-tark, na mlango wa tark ni haufahamishi juu ya uharamu, kwa sababu likukosekana dalili, na adamu dalil laysa bidalil. Tukasema na kukosekana dalili, asema si dalili. Tukasema hii ni ijmal katika mahali ambapo panahitaji albayan, au hii huku ni kufunga funga maneno mahali panapohitaji tafsil, kwa sababu inna litarki ahkaman wa asbaban au ahwalan wa asbaban wa ahkaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kuliacha jambo, lakini kwa sababu liko katika hukumu khas kwake yeye, ni jambo linamhusu yeye na makatazo yamekuja kwake yeye tu. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi ambayo ameipokea Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, wal hadithu inda ash-shaykhain, aliposema Anas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam marra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bitamra, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliipitia tende, alipita mahali akaiona kuna tende masquta, yenye kuangushwa tende. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laula an takuna sadaqatan la akaltuha, lau isingelikuwa ni ya sadaqa basi ningeila. Katika lafzi nyingine limekuja inni la anqalibu ila ahli Faajidu tamra, sasa mimi narudi na kwenda kwa ahli zangu, ninaikuta tende saqitatan ala firashi, hali ya kuwa ni yenye kuanguka juu ya tandiko langu. Faarfa'uha liakulaha, kisha naichukua nainua ili ile. Thumma akhsha an takuna sadaqatan faulqiha. Kwa hiyo suala la kuacha kula kitu kama hiki ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameacha hili kwa sababu ya hofu aliyoitaja kwamba pengine ikawa ni sadaka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali sadaka. Lakini pia wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kuacha jambo, lakini kwa sababu ya kuogopea mafsada kwa wakati ule jambo hilo halina maslahi, akaliacha kwa kuogopea mafsada, uharibifu unaweza kujitokeza, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoacha kuijenga na kuirudisha Al-Kaaba kwenye misingi ya Ibrahim kwa kuogopea jamaa zake wasije wengine wakaritadi wakatoka katika Uislamu au wakauchukia Uislamu, kwa sababu wao ni wageni kwa zama katika kufuru, wameislimu juzi tu, jana na juzi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alimwambia Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, walaula anna qaumaki hadithu ahdin bikufrin, anasema lau kwamba sio jamaa zako, lau kwamba sikuwa jamaa zako ni wageni kwa zama katika ukafiri, basi anasema ningeijenga Al-Kaaba katika misingi ya Ibrahim, ningejenga Al-Kaaba katika misingi ya Ibrahim. Yani ikawa Al-Kaaba iko vile vile katika asili yake, nikaijenga si katika jengo la murabba, ikawa ni mudawwar kama alivyojenga Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hapa ameacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya jambo, na sababu hii ilipoondoka Abdullah ibn Zubair radhiallahu anhu au radhiallahu anhuma aliijenga Al-Kaaba katika misingi ya Ibrahim, ikajengwa mudawwar mpaka ilipovunjwa na kina Hajjaj ibn Yusuf, wakairudisha vile vile walivyojenga watu wa jahiliya. Wanawachuoni wakawa waache hivyo hivyo ili isiwe Al-Kaaba ni mahali pa uluba, kila mmoja ajenga, huyu avunja, huyu ajenga, huyu avunja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kuacha jambo katika sura kama hiyo, lakini mara nyingine anaweza kuacha jambo kwa sababu ya kuwa ni jambo la mubah na ni jambo la kitabia kimaumbile, kama tulivyoeleza jana kuhusiana na suala la kula adhab, kula mburukenge au yuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, aharamun, je ni haramu huyu ya Rasulullah? Qala la, akasema si haramu, walakin lam yakun fi biardhi qaumi, lakini hayupo, hakupatikana katika ardhi ya jamaa zangu, kwa Maka hakuna. Faajiduni aafuhu, basi najiona mimi ninamchukia, najisikia kinyaa kumla kwa sababu kwetu hakuna. Kadhalika anaweza kuacha jambo ili kwa kuogopea lisije likafaradhishwa kizuizi hicho. Kwa hiyo mambo yako katika hali tofauti tofauti, lakini wakati mwingine anaweza kuacha jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya uharamu wake, na mifano yake sasa hiyo iko mingi katika sheria, kwa kuwa jambo hilo ni jambo la haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mifano Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoacha, kwa sababu at-tarki ziko aina mbili, at-tarku al-wujudi wa at-tarku al-adami. Sikutaka kutoa ufafanuzi katika mambo hayo kwa sababu nataka twende katika lengo, lakini watu usul wanaeleza kuhusiana at-tarki hizo. Mfano alwujudi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivaa pete ya dhahabu kisha akaitupa akaiacha. Kwa hiyo alipoacha kuvaa pete, kwa sababu pete ni mubaha ya dhahabu, pete ya dhahabu ni mubaha, la, kwa sababu pete ya dhahabu ni haramu, na masahaba nao wakaacha. Kwa hiyo tarki ina asbab, ina ahkam, ina ahwal na ahkam tofauti tofauti. Mtu kufanya ijmali katika mahali kama hapa akatoa hukumu moja tu atakuwa anakosea.
Baada ya hayo sasa, na haya kama tunakariri yaliyotangulia katika darasa yetu ya leo, kabla sijaingia sijaelezea kaida nyingine, arbabul mawalid, watu wanaosoma mawalid wanakuwa wana baadhi ya hujjaj au baadhi ya shubuhati ambazo wanazitumia ni nyingi sana, si kidogo. Lau kama utaziorodhesha ziko zaidi ya 100. Kwa hiyo ukiwagusa kwenye hii wataruka kwenye hii, ukiwagusa kwenye hii wataruka kwenye hii. Wanazo nyingi na kauli nyingi nyingi, na baadhi yake wengine wanazitumia na wengine hawaoni kama ni hujja, hawazitumii. Yani kuna baadhi watumia hizi na sehemu nyingine hawatumii hizo, waona kwamba hizi hapana, na wengine wako mbali zaidi. Sasa sisi tutachukua zile ambazo zinaonekana ni kawiya, shubahati ambazo ni kawiya na zina wajihi zaonekana ni za kielimu. Lakini kwanza tutakuwa tuko katika swala lile lile la bid'a. Wao katika mtazamo wao wanaona ya kwamba kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, kwamba kauli hii si sawa, yani kwa dhahiri yake ilivyo, yani kuisema tu hivi wa kulla bid'atin dalala, au twende hivyo kwa kullu bid'atin dalala, kusema maneno haya hivyo hivyo yalivyo kwamba kila bid'a ni dalala, kwao inakuwa ni makosa, kwa sababu kikwao ilivyo tafsiri ya maneno yao ni kama kusema laisa kullu bid'atin dalala, si kila bid'a ni dalala. Hivyo ndivyo wanavyotuambia, na hii ni kwa kauli ya wazi kabisa, wanasema wazi wazi. Mawahabi bwana wao wameshika kullu tu, wanasema kullu bid'atin dalala, si ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wakwambia ziko bid'a nyingine nzuri. Kwa hiyo maana yake laisa kullu bid'atin dalala, ndio tafsiri ya maneno yao kwamba sio kila bid'a ni dalala. Kwa hiyo kwanza wafahamu kabla hawajapinzana au hawajagongana na hao wanaoita mawahabi, kwanza wapingana na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam katika matamshi. Wao wapingana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika matamshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Haya ni maneno yametamkwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwamba ni maneno yametengenezwa na mawahabi Muhammad ibn Abdul Wahhabi na watu wake, au serikali ya Saudi Arabia imetengeneza hadithi ikawa inawafundisha watu wake waseme hivyo kwamba nyinyi mwafuata ni vibaraka, mwafuata Saudia, dola ya Kiwahabi. Kwa kana kwamba kule kumetungwa hadithi, miongoni mwa hadithi zilizotungwa ni hii, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, kiasi ambacho ukiitamka tu pengine watu wakatazamana, Wahabi nini huyu, wasikilizwa sasa, utasemaje? Sasa ili usiwe muwahabi uipeleke hii hadithi iwe kwamba si kila bid'a ni dhalala. Hapo aha, wanatakumua aha, kumbe huyu mwenzetu. Sasa kwenye hili wana dalili wanazozitumia au shubahati wanazozileta kuonyesha kwamba umum iliyopatikana katika fa inna kulla muhdathatin bid'a ni amun makhsusun, kwamba hadithi hii ni am lakini ni al-amul makhsus, ni am lakini yenye kuhusishwa, haikuenea katika kila bid'a. Sisi tunachokizungumza tunasema hivi, kama ikiwa mnakusudia umumu yake imehusishwa Kwa itlaq, yani kwa ule itlaq kwamba katika pande zote bid'a kilugha na kisheria, tunaweza kukubaliana tukasema naam. Lakini kama ikiwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yamekuja, ile umumi yake imeletwa katika mahali maalum, kwa maana kwamba anakusudia katika mambo ya ibada na mambo ya dini, tutasema la, hii imeenea kwenye kila kitu kinachohusu dini, kila uzushi unaohusu dini, na ndiyo makusudio ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu pia hizi haqaiqi za maneno na dalalatul alfadh, kila watu wa fani na kila watu wana istilahati zao, na kila mahali pana maneno yake. Sisi tunapomtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sisi tunamtazama kama mwalimu wa dini na mwalimu wa sheria ya Allah tabaraka wa taala. Hayo mambo mengine ya kilimwengu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akayakuta yako hivyo hivyo mengi tu, na mengine ameondoka hayapo yakaja katika mambo ya kilimwengu. Lakini katika sheria ya Allah tabaraka wa taala hakuna sheria inayokubalika ila aliyokuja nayo yeye. Na zile sheria za waliotutangulia sisi sio sheria zetu, na zitakuwa ni sheria zetu endapo zitakapokuwa sheria hizo zimeafikiana na sheria yetu. Kwa hiyo sisi tumekuja tumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwetu sisi ni uswa katika jambo la dini, na ametuongoza katika dunia yetu, lakini yeye ni mwalimu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ametufundisha namna ya kuishi, ametufundisha ustaarabu na adabu za kuishi na kutaamali na watu. Lakini kubwa kabisa ambalo ametamayaz nalo Mtume sallallahu alaihi wasallama ni katika suala la sharia. Hakuna mwingine aliyekuwa na mamlaka ya kuweka sheria baada ya Allah tabarak wa taala, basi ni kwa idhni, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye anayefikisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiye mwalimu anayeifunza hiyo sheria. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyomtazama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo anaposema maneno yake anaelekeza kwenye jambo la dini, lakini katika jambo la kilimwengu sisi alishatufungulia mlango siku nyingi, kama alivyowafungulia watu wa Madina katika masala ya ta'bir, akawaambia antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyinyi mwajua zaidi mambo ya dunia yenu, kwamba mitende na kupandishwa, kuna kufanya hivi, kuna kufanya hivi, basi tende za sana, au kwa wanyama kuna hivi, au kuna hivi. Hayo mambo ya kilimwengu nyinyi mwajua sana nyinyi, lakini yeye amekuja kutufundisha ama katika hili, katika sheria hapa kadha, ama katika sheria hukumu yake ni kadha, na hakuna anayemshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo matamko yake anapoyaleta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanalenga zaidi kwanza kabisa katika maana ya kisheria. Kwa hiyo katika sheria ya Kiislamu hakuna maana ya kisheria, hakuna bid'a inayoitwa nzuri. Sasa katika adilla wao wanazozitaja wanasema, mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi ambayo ameipokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, man sanna fil islami sunnatan hasanatan, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un. Hii inakuja mara nyingine lazim na mara nyingine mutaaddi, kwa msije mkashangaa. Hivi ndio wanavyotueleza wanaochuoni katika Dhakhiratul Uqba, sharh ya Al-Mujtaba Ambayo ni sharhi ya Sunan an-Nasa'i al-Mujtaba ya Sheikh Al-Harari hafidhahu Allah Ta'ala, ametoa ufafanuzi huo akasema, sababu Sheikh Abdullah Al-Amin amefariki juzi, yeye ndiye mwenye Hadaiq ar-Rawhi war-Rayhan fi Rawabi al-Quran, ndiye mwenye Al-Fulk al-Mashhun ambayo ni sharhi ya Al-Jawhar al-Maknun ya balagha, ndiye mwenye kitabu Manahil ar-Rijal wa Maradhi'u al-Atfal ambayo ni sharhi ya Lamiyat al-Af'al, bali na sharhi yake Mukhtasar Muhannik al-Atfal, sharhi ya Lamiyat al-Af'al, na vitabu vingi ameandika. Lakini huyu nilimzungumza ni Sheikh Muhammad Ali Adam, ndio mwenye kitabu Dhakhiratul Uqba ambayo ni sharhi ya Al-Mujtaba Sunan ya An-Nasa'i. Ametoa ufafanuzi, ni watu wamebobea katika lugha sana, tuyaache maelezo haya. Lakini min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'ah kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'di min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'un. Mtume صلى الله عليه وسلم amesema maneno haya, na hadithi nyinyi mwaikubali pamoja na uwahabi wenu mwaikubali hadithi hiyo, iko ndani ya Sahihi Muslim, kitabu Zaka, babu alhath ala sadaqa walau bishiqqi tamra au kalimatin tayyiba wa annahu hijabun min an-nar, hadithi nambari 1017, 1017 katika Sahihi Muslim. Mtume anasema man sanna, tutatolea ufafanuzi. Na kadhalika wanataja miongoni mwa ushahidi wanaoonyesha kwamba sio kila bid'a ni dhalala. Si hapa hadithi inasema man sanna fil islam sunnatan hasanatan. Sanna maana yake ni kuanzisha. Tujatoa ufafanuzi. Lakini pia kuna baadhi ya mambo ambayo yamefanywa na masahaba niliwahi kuyagusia siku za nyuma na sikuyatolea ufafanuzi, na leo pia itakuwa si rahisi kuyatolea ufafanuzi kwa sababu ya sharhi ya hadithi hii pengine itarifuka. Kwa hiyo kama wakati utakuwepo tutatolea ufafanuzi baadhi yake hayo nitakayoyataja, na kama wakati hautakuwepo basi majlisi itakayofuata tutahusisha kwa ajili ya hayo tu. Moja katika mambo hayo ni kwamba masahaba walizusha baadhi ya mambo. Moja katika hayo ni kisa cha Khubayb ibn Adi radhiyallahu anhu. Wakati bwana huyu alipokuwa watu wale washirikina wa Makka wataka kumuua, yeye akawaomba wamwachie kwanza aswali rakaa mbili kabla ya kumuua. Akaruhusiwa, akaswali rakaa mbili. Mpokezi wa hadithi hii ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira anasema, ambaye ni rawi alqissa, fakana Khubayb huwa alladhi sanna ar-rak'atayn likulli mri'in muslimin qutila sabra. Takamfahamu. Fakana Khubayb, akawa huyu Khubayb bin Adi, huwa alladhi sanna ar-rak'atayn, yeye ndiye ambaye ameanzisha rakaa mbili likulli mri'in muslimin, wa kila mtu muislamu, kutila sabra, aliuawa hali ya kuwa ni mwenye kufungwa, amefungwa anauliwa kidogo kidogo. Khubayb amefanya ndiye mtu wa kwanza kuanzisha rakaa mbili hizo. Hii ni katika adilla au katika hujja ambazo au shubahati wanazozitaja. Sahaba kaanzisha sanna, na kule Mtume swalla salam pia ametuambia man sanna, na kwa kuwa ni jambo zuri Mtume swalla salam hakulikataa, alikubali.
Kadhalika katika mambo wanayotolea ushahidi kama ushahidi wao ili kutilia nguvu kwamba laisa kullu bid'atin dalala, wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna baadhi ya masahaba au hadithi imesihi kutoka kwa Rifaa Az-Zuraqi radhiyallahu anhu. Rifaa anasema kunna yawman nusalli waraa an-nabii au waraa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kunna yawman nusalli waraa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa siku moja tunaswali nyuma ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Falamma rafa'a ra'sahu min ar-rak'a, wakati aliponyanyua kichwa chake kutoka kwenye rakaa, kutoka kwenye rukuu yani, waqala, na akasema sami'a Allahu liman hamidah. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema hivyo, qala rajulun waraa, akasema mtu mmoja nyuma yake, rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Kuna mtu nyuma akasema maneno haya. Falamma nsaraf, wakati alipomaliza swala Mtume sallallahu alaihi wasallam, falamma nsarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, wakati alipomaliza swala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, manil mutakallimu anifa, ni nani mwenye kuzungumza hivi sasa? Yani yale maneno yamezungumzwa na nani? Aliyesema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, ni nani aliyesema maneno yale? Faqala rajulun ana ya rasul Allah, akasema yule mtu, akasema mtu mmoja, ni mimi ya Rasul Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad ra'aytu bid'an wa thalathina malaka, nimewaona malaika zaidi ya 30, yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwal, wanalikimbilia neno hilo, ni nani ataliandika wa kwanza, nani wa mwanzo atakayeliandika. Na jambo hili likaendelea hivyo mpaka leo sisi tunapokuwa katika swala zetu, samia Allahu liman hamida. Kuna baadhi ya wanachuoni wanasema utasema nayo samia Allahu liman hamida, alafu utasoma dua. Na wengine wa kufanya kazi hadithi, atakaposema imamu samia Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamd, kufanya kazi hamdan kathiran tayyiban mubarak mpaka mwisho wake, twasema mpaka leo. Sasa si jambo zuri hilo ameliasisi sahaba? Mbona nyinyi hamtaki bid'a nzuri? Hivyo hivyo wanafanya istidlali na masala ya Uthman kuanzisha adhana na vingineyo. Pia tukataja kisa cha Bilali kwamba kuna Bilali alikuwa kila akitawadha akitawadha akitia udhu kuswali rakaa mbili. Katika siku moja Mtume swalla salam alimuuliza Bilali, akamwambia mimi sina zaidi ya kuwa kila baada ya swala, kila baada ya udhu mimi huswali rakaa mbili. Nasikia mimi mchakato wa nyayo zako katika pepo, wewe wafanya nini wewe Bilali? Bilali akaelezea kwamba anachokifanya na mfano wa maneno hayo ambayo tutakuja kuyataja mengine mengi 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 na majibu yake. Ukiyatazama amekaa katika mweko wa hujja, ukiyatazama amekaa katika mweko wa hujja, tena hujjatun ilmiya, hoja ya kielimu. Wal amru laysa kadhalik, lakini jambo haliko namna hiyo. Ukitaamal ukatadabbar nusus za kisheria ukazikusanya, kwa sababu kitu kibaya kabisa katika mambo ya kisheria, jambo baya ni mtu kuzitazama nusus za kisheria kichongo chongo, akatazama baadhi nyingine akaziacha. Unapotaka kulizungumzia jambo, masala fulani ya mlango fulani, basi kusanya habari zake zote pale, ziweke mahali pamoja, hata zile ambazo zinaonekana kwamba kama zinakugongana pia zilete pale, alafu tumia njia za kielimu katika kuzikusanya zile habari, yani katika kuzifanyia kazi kama itawezekana kuzifanyia kazi, au kama zafanyika kazi zote. Taratibu zipo kuthibitisha kwamba hii imethibiti, hii imethibiti, hii yaweza kugongana na hii kweli, hii haina uwezo wa kugongana na hii, au hii ni tafsiri ya hii, au hii maana yake ni hii na hii maana yake ni hii, kuna maana mbili tofauti. Yani utakiwa uende kielimu, masaliki zile za kiilmu uzifuate, utatoka na natija iliyo bora kama wewe watafuta haki. Sasa sisi tuko katika mlango wa kuhakiki maana ya bid'a, na huko nyuma tushasema kuwaambia nyinyi kwamba hakuna bid'a yoyote iliyo nzuri. Leo tutatajiwa hadithi kwamba ipo hadithi inayosema man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha, yoyote mwenye kuanzisha, wanatafsiri yoyote mwenye kuanzisha katika Uislamu bid'a nzuri, basi atapata yeye ujira wake. Sasa kwa tafsiri ya asufia katika zama za sasa, bali wamechukua kutoka kwa baadhi ya ulama almutaakhirin tafsiri ya kwamba ukisema man sanna fil islami sunnatan hasana au man sanna sunnatan hasana ni sawasawa na kusema, yani maneno haya katika kuwa man ibtadaa fil islami bid'atan hasana. Naelewa? Ukishasema man sanna fil islami sunnatan hasanatan, wao wanatafsiri kwamba maana yake hiyo man sanna fil islami sunnatan hasana itakuwa maana yake man ibtadaa fil islami bid'atan hasanatan. Na Mtume swalla salam hajasema maneno haya. Mtume swalla salam ametaja kwamba ni sunnatan hasanatan. Wao wanatafsiri wanasema bid'atan hasanatan ni kitu kimoja. Sunnatun hasanatun na bid'atun hasanatun ni kitu kimoja. Yani sifa na mausufi wake, sio? Au mausufi na sifa yake. Bid'atun hasanatun, ukiandika pale maneno, uchukue kalamu waandika pale katika ubao bid'atun hasanatun, alafu waandika tena sunnatun hasanatun, maana yake ni moja, kwamba bid'atun hasana maana yake ni sunnatun hasana, ndio tafsiri yake. Ni sawa hivyo? Si sawa, haiwezi kuwa sawa hata siku moja, kwa sababu bid'a ni kitu mbali na sunna ni kitu mbali, ni vitu ambavyo havikai pamoja, bali katika vitu vilivyokuwa kinyume. Lakini wanasema pamoja na hivyo, hadithi hiyo tunatafsiri hivyo kwa sababu iko hadithi nyingine imekuja inasema, man ibtadaa bid'atan dalalatan la turdi Allah wa rasulahu kana alayhi mithlu athami man amila biha la yanqusu dhalika min awzari an-nasi shay'a. Wal hadith akhrajahu at-Tirmidhi. Hawajazua wao, sio hadithi katika Jami' at-Tirmidhi. Mtume swalla sallama amesema man ibtadaa bid'atan dalalatan, mwenye kuizusha bid'a ya upotevu. Wanaitoa hadithi hii katika mikusanyiko yao, katika sehemu mbalimbali wanaotetea bid'a wanahitaji hadithi hii. Msishangae sisi tukasema man sanna fil islami sunnatan hasana, maana yake man ibtadaa fil islami bid'atan hasana. Kadhalika man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, kwa maana man sanna fil islami bid'atan sayyi'atan. Ibara kama hiyo kaitumia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ipo hadithi sahihi imekuja hivyo, hadithi ya Kathir bin Abdullah al-Muzani kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake radiyallahu anhu, anin nabii sallallahu alayhi wasallama, man ibtadaa bid'atan dalalah la yurdi Allah wa rasulahu.
Mwenye kuzusha bid'a ya upotevu ambayo haimridhishi Allah na mtume wake, kana alayhi mithlu athami man amila biha, atampatikania yeye mfano wa madhambi ya wale walioifanyia kazi hiyo bidaa dhalala. Hayatapunguza, la yankusu dhalika min auzari nnasi shay'a, halitapunguza hilo katika madhambi ya watu kitu chochote. Alhadithu akhrajahu at-Tirmidhi, hadithi nambari 2677 katika Jami'u at-Tirmidhi. Pia Ibn Majah ameitaja hadithi ya Ibn Majah al-Qazwini, hadithi nambari 209. Sasa wajibu nini? Utasemaje hapo? Mbona wakataa maana ya man sanna fil islami sunnatan hasana, kwa maana man ibtadaa fil islami bid'atan hasana? Sisi tuna asli, wanasema hivyo. Jawabu kwa kufupisha maneno, kwanza hadithi hii haiwezi kuwa ni hii hadithi ya pili haiwezi kuwa ni tafsiri ya hadithi ya kwanza, kwa sababu hadithi hii ni maudhu. Hadithi hii ni maudhu'un, ni mukhtalaqun masnu' sharru dhaif. Hadithi ovu kabisa katika ile udhaifu ni al-mawdhu', ni hadithi maudhu. Haifai hasa kusema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya kuwa ni maudhu, kwa sababu mmoja katika wapokezi wake illa yake ni Kathir bin Abdullah bin Umar ibn Auf al-Muzani. Kathir bin Abdullah bin Umar ibn Auf al-Muzani, wanawachuoni, nitataja wanawachuoni wale mashahiri wale mashuhuri katika jambo hili, wamemzungumza huyu bwana. Mmoja katika hao aliulizwa al-Imamu Abu Daud rahimahullah as-Sijistani kuhusiana na Kathir bin Abdullah bin Umar al-Muzani ibn Auf al-Muzani, akasema kana ahad al-kadhabin, huyu bwana alikuwa ni mmoja katika watu waongo. Abu Daud rahimahullahu ta'ala. Mwingine Ash-Shafi'i Muhammad bin Idris rahimahullahu ta'ala, al-Imam Ash-Shafi'i anasema alipoulizwa kuhusiana na, asema kuhusiana na huyu Kathir bin Abdullah bin Umar ibn Auf al-Muzani, anasema dhaka ahadul kadhabin, huyo ni mmoja ya watu waongo. Au amesema ahadu arkani al-kadhib, ni moja katika zile nguzo za uongo. Hii ni katika zile jarhi ambazo ni jarhi ambazo ni shadid, na hii katika ile martaba ya mwisho, daraka ya mwisho kabisa katika darakati za dhaf, arkanu al-kadhib wadha. Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala naye amesema kwamba rawa an abihi an jaddihi nuskhatan mawdu'a la yahillu dhikruha fil kutub, amepokea kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake nuskha, kopi yenye kutungwa ya kuzushwa, si halali kuitaja katika vitabu, wala riwayatu anhu, wala kupokea kutoka kwake, illa ala jihati taajubi, isipokuwa kwa njia ya kushangaa tu, utaje ili ushangae. Na Ibn Abdul Barri rahimahullahu ta'ala alipomtaja bwana huyu akasema mujma'un ala dha'fi. Ukizitaka hizi habari utazipata katika kitabu Al-Ilal cha al-Imam Ad-Daraqutni juzu ya pili ukurasa 211. Utapata habari hizi katika Tarikh ad-Duri, Abbas ad-Duri, na riwaya kutoka kwa Ibn Ma'in juzu ya pili ukurasa wa 494. Kadhalika katika Al-Jarh wa At-Ta'dil ya Ibn Abi Hatim juzu ya 7 ukurasa 154, na kitabu Al-Majruhin cha Al-Imam Ibn Hibban juzu ya pili ukurasa 221, na kitabu Al-Kamil cha Ibn Adi, Al-Kamil fi ad-Du'afa, sio Al-Kamil fi at-Tarikh cha Ibn al-Athir, la, Al-Kamil fi ad-Du'afa cha Ibn Adi juzu ya 6 ukurasa 57.
Kadhalika kwenye kitabu Tabaqatul Kubra cha al-Imam Muhammad ibn Sa'd Az-Zuhri katika juzuu ya 5 ukurasa wa 412, hawa wametaja habari za mtu hafai. Kwa hiyo msituletee hadithi hii, iweke pembeni. Sisi tuangalie hadithi man sanna fil islami sunnatan hasana. Je, maana yake sanna kwa maana ibtadaa? Tunasema aljawabu la, hapana, sio hivyo. Kwa nini la? Baada al-adhan. Na kuhusiana na hadithi hii niliyotaja ya At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika sunan yake, katika jamii yake, alipoitaja akasema hadithun hasan. Sasa mtu anaweza kusema tayib, kama kuna waliosema ni mbovu, basi pia wapo waliosema nzima. Sasa kwa nini nyinyi mwang'ang'ania mbovu mbovu, hadithi dhaifu dhaifu, kwa nini? Na kauli kama hizi zilishawahi kutolewa huko nyuma, mtu aambiwa kwamba hadithi hii ni dhaifu, sema lakini amesahihisha Hakim katika Mustadrak. Halafu kama kuna waliosema dhaifu, wako waliosema nzima. Yani watu wanaona kama vile ni jambo la kama lahu hivi ya mpira au kama ushabiki wa siasa. Yani kama wewe umesema hivi, unajua umesema hivi. Yani hili jambo hili ni jambo la kielimu. Kwa hiyo ndio maana ukisoma zile dhawabit na qawaid katika ilmu ya aljarh wa ta'dil, wanawachuoni hugawanywa katika vigawanyo na zile kauli zao zinasomwa kwa umakini na kwa hisabu maalum. Yani ni fani ina alfadhi zake na akwali zile zina dalalati maalum. Kwa mtu ambaye hakubobea lile jambo hawezi kujua maana yake, anaweza kuona kama mzaha tu. Alafu unaweza ukaona mwanachuoni labda mpokezi fulani au hadithi fulani, watu wameanza kukhtalifiana, huyu asema hivi, yule asema hivi. Kama hukusoma jambo hili kwa utulivu na hufahamu masala ya ilmu za ilal na ilmu za aljarh wa ta'dil, utahangaika na utachukia, utaona hawa nao vipi, huyu asema hivi, yule asema vile, yule asema vile. Yale maneno wanayosema yana maana, na wale wanawachuoni kauli zao wako katika aina tofauti tofauti, na kila mmoja katika kauli zake kuna baadhi ya alfadhi na ibara hizo ni haswa kwa mtu fulani, na akisema maneno fulani anamaanisha tofauti unavyofikiria wewe. Ikisema laisa biqawiyin kwa nakira, si sawa sawa na kusema laisa bilqawi, au fulanu lahu manakir, au fulanu munkar alhadith, maneno tofauti. Wengine wakisema fulanu la ba'sa bihi ni tofauti na mwingine aliyesema fulanu la ba'sa bihi. Huyu anamaanisha hivi na huyu anamaanisha maneno hayo hayo, au katika ibara pengine kuna takdim na taakhir, lakini maana tofauti. Wanayajua hayo watu wa fani. Wa ahlu hadha ash-shani qassamu sunan ila sahihin wa dha'ifin wa hasan. Ahlu shani wanajua, nataka kutia ushahidi kwamba kuna ahlu shani katika hili jambo. Kwa hiyo ndio maana wale wanaochuoni watambua hawa wanaitwa almu'tadilun, fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, hao ni mu'tadilun. Na kuna ambao ni almutashaddidun, fulani na fulani na fulani na fulani, wanajulikana. Na kuna ambao ni almutasahilun, fulani na fulani na fulani na fulani, pia wanajulikana. Si kwamba watu wote wajua. Ukitakhasas na hili jambo na ukalishughulisha na shani hii utajua kwa idhini ya Allah. Kadhalika kuna ambao wanaambiwa kwamba huyu ni mutashaddidun fi dha'fi mutasahilun, au mutashaddidun fi aljarh mutasahilun fi at-ta'dil.
Mfano wake Ibn Hibban, na mwingine kinyume chake. Alafu kuna alulama al-akharun, alafu kuna almutaakhirun. Wacha al-akharun, kuna almutaakhirun. Kwa hiyo ukitaka kuisoma hadithi na kuidurusu hadithi ili ufanye takhriji kwenye hadithi ile upate natija, watakiwa hawa wote kama wapo wametoa kauli zao kuhusu mtu fulani waweke pale, na kila mmoja katika hao wanaochuoni ujue istilahi yake, na kila mmoja muweke kwenye daraja yake, utapata natija iliyo bora. Unafahamu? Kwa hiyo hadithi ile ni maudhu, tuiache. Haya ni mambo yameingia katikati kwa ajili ya kuleta faida. Mtu anaweza akasoma kweli katika Jami ya Tirmidhi akakuta mbona kasema hasan, na yule akatambia ni maudhu, hadithu maudhu'un. Sababu ya wad'i yake, illa yake kathiru. Watu wa hadithi mara nyingi hawasemi kwa jambo lilikuwa dhahiri kwamba ni illa, lakini haya ni maneno tunazungumza. Kwa hiyo sababu ya udhaifu wake Kathiru bin Abdullah bin Umara ibn Auf al-Muzani. Imam Shafi rahimahullah ta'ala asema ahadu arkani al-kadhib. Al-Imam Abu Daud asema kana ahada al-kadhabin, na wengine wakasema wengine wanaochuoni wako wengi na vitabu nimevitaja, ukirejea utakutana na kauli zao. Alhasil, turudi sasa, kwa nini hadithi hii maana yake man sanna fil islami sunnatan hasana? Kwa nini tunakataa tunasema man sanna si kwa maana ya man ibtadaa fil islami bid'atan hasana? Kwa nini tunasema hivyo? Kwa nini sio hivyo? Tunasema si hivyo kwa sababu lau kama ingekuwa ni hivyo angesema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau ingekuwa ni hivyo akataka kutuambia kwamba hapa bid'a sasa kwamba kuna bid'atun hasana, angesema hivyo, akasema man ibtadaa fil islami bid'atan hasana, au ala alaqall angesema man sanna fil islami bid'atan hasana, pale mahali pa sunna akasema bid'a, lakini hakusema bid'atun hasana, amesema sunnatan hasana. Lakini pia tukija katika upande wa kifani zaidi, hadithi hii ili uweze kufahamu, kwa sababu wenyewe wanachuoni wanatuambia katika ilmu ulum alquran na ilmu tafsir, yani ulumu alquran huko ulumu za tafsir, kwamba kufahamu sababu nuzuli alaya, kufahamu sababu ya kushuka aya ni nusu ya kuifahamu ile aya, maana yake na muradi wake. Hivyo hivyo kufahamu sababu wurudi alhadith, sababu ya kuja ile hadithi, pia ni nusu ya kufahamu muradi na makusudiwa ya maneno yale au ya hadithi hiyo. Sasa hadithi hii ina sababu. Kwa hiyo tukitazama sababu alwurudi, twaona kwamba tukitazama ndani yake hatuoni kwamba kuna ibada mpya imeanzishwa na sahaba, kwa sababu hadithi imekuja hivi. Nitaisoma hiyo hadithi yote. حدثنا محمد بن المثنى العنزي قال أخبرنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عون بن أبي جحيفة عن المنذر بن جرير عن أبيه قال كنا جرير بن عبد الله كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم في صدر النهار، tulikuwa sisi mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallama mwanzo wa mchana. Qala fajaahu qaumun hufatun uratun mujtabin nimar, akasema wakaja watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, watu hawa walikuwa wako peku, hawakuvaa viatu, wako uchi, nguo zao zimechanika chanika, wamejifunga ile migorori yao, haya mashuka yao, kwa sababu nimari an-nimra an-namira ni shamla ambayo ni mukhattata yenye kuchorochora, iwe ni izari au sarawili za Aarabu, wale jamu yake ni nimar. Kwa hiyo wamevaa ile mashuka yao au wamevaa nguo chakavu au al-ibaa, mutaqallidi suyufi, hali ya kuwa wamezichomoa panga zao, Yani hawakuzitia katika ala zake. Ammatuhum min Mudhar, wengi wao pale walikuwa ni katika Mudhar, bal kulluhum min Mudhar, bali wote hao walikuwa ni katika kabila la Mudhar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaona, fatama'ara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tama'ara ay taghayyara, ukabadilika uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lima raa bihim min alfaqa, kwa kile alichokiona kwao katika ufakiri. Alfaqa ni alfaqr. Fadakhala thumma kharaj, akaingia nyumbani kwake kisha akatoka. Katika sharhi ya Sunan an-Nasai imekuja la'allahu dakhala lihtimali an yajida fil baiti ma yadfa'u bihi faqatahu, ameingia nyumbani, huenda aliingia nyumbani kwa ile ihtimali ya kwamba atapata kitu ambacho kitaondosha ule ufakiri wao. Kwa akaingia akatoka. Faamara Bilalan faadhana wa aqam, akamwamrisha Bilali akaadhini, kisha na pia akakimu. Fasalla, akaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma khatab, kisha akahutubu. Faqala ya ayuha nnas, akataja aya katika suratu An-Nisaa aya kwanza, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, mpaka mwisho wake. Na akasoma wal ayata allati fil hashr, na ile aya ambayo katika surati al-Hashr, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, akasoma aya hiyo, aya 18. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tasaddaqa rajulun min dinari, ametumia lafdhi la madhi kwa lakini muradi pale ni amri, liyatasaddaq rajulun, kwa ni sigha ya madhi kwa maana ya amri, na atoe sadaka mtu kutoka kwenye dirhamu yake, katika dinari yake, min dirhamihi, kutoka kwenye dirhamu yake, min thawbihi, kutoka kwenye nguo yake, min sa'i burrihi, kutoka kwenye pishi ya ngano yake, min sa'i tamrihi, kutoka kwenye pishi ya tende zake, hatta qal, mpaka akafikia kusema walau bishiqqi tamra, japokuwa kwa upande wa tende, nusu ya tende toa. Shiqqu tamra nisfuha, japokuwa kwa nusu ya tende toa. Alihimiza hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam watu watoe kuwasaidia ndugu zao waliokuja katika hali hii ambayo tumeitaja, hali ya kiufakiri. Lakini watu ikawa kama wameshangaa shangaa hivi, hawatekelezi, wasikiliza tu. Fajaa rajulun min al-ansar bisurratin kanat kaffuhu ta'jizu anha, akaja mtu mmoja katika Ansar, kilikurubia kiganja chake na surra. Alikuja pale ameshika kifuko ndani yake kina dhahabu au kina mkono wake kiganja chake kinakurubia kushindwa, bal qad ajazat, bali kimeshindwa, ameelemewa yani. Qala thumma tataba an-nas, kisha wakafuatana watu sasa, hatta raaitu kaumaini min ta'amin wa thiyab, akasema mpaka nikaona mirundo miwili wa chakula na nguo. Hatta raaitu wajha rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatahallalu, mpaka nikauona uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam unatoa nuru, yani yastaniru farahan wa surura, kama alivyosema Imam an-Nawawi rahimahullah, yatahallalu ay yastaniru farahan wa surura, unatoa nuru. Kaannahu mudhhabatun, kana kwamba uso huo ni fedha iliyochanganywa iliyonyunyiziwa dhahabu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'di au ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un. Pana tafsiri tofauti tofauti ambazo wamezileta wanaochuoni zinazolingana na makamu hii. Moja katika tafsiri hiyo wanasema man sanna, mwenye kuifanyia kazi sunna, mwenye kuanza kufanyia kazi sunna, kwa maana ibtadaa bil amali bisunna, yule aliyeanza kuifanyia kazi sunna, sunna iliyo nzuri, basi atapata yeye ujira wake.
Wengine wakatafsiri kwa maana ya ahya, pia ina wajihi, mwenye kuhuisha. Sasa wao wanasema, mfano ukisema kwamba mwenye kuhuisha sunna nzuri, haya, na huku mwisho amesema waman sanna sunnatan sayyi'a, na mwenye kuhuisha sunna mbaya. Kuna sunna mbaya ambayo ameiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutafika kwenye maelezo yake kwenye kipengele cha pili. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tutatafsiri hapa mwenye kuhuisha. Ni sawa kutafsiri hivyo, si makosa. Pia tafsiri ya kusema mwenye kuanza kuifanyia kazi sunna iliyo nzuri pia ni tafsiri ya sawa sawa, haina makosa ndani yake. Hayo yanafahamika kwa mujibu wa tukio hili kama tutakavyoeleza insha Allah. Kwa hiyo atapata yeye ujira wake na ujira wa yule atakayetenda sunna hiyo baada yake, pasi na kupungua katika ujira wao kitu chochote. Ujira wao hutapungua. Wewe maadamu umeliweka jambo zuri, umeluhuisha jambo zuri, umeanza kulifanya jambo la kheri, alafu watu wakafanya na wao, lakini jambo la kheri lipo, wewe ndio wa kwanza kulifanya. So unaweza kufika katika mji watu hawajui chochote kuhusu sunna fulani. Mathalan, wafika katika mji watu hawaswali swala ya kusufu, jua likipatwa wao hawaswali, mwezi ukipatwa wao hawaswali, yani swala kama hizo wao hawaswali. Wewe ukafika katika ule mji ukawafundisha watu kwamba ni sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe ukaifanya hiyo, watu wakafanya sunna hiyo. Si kwamba wewe ndio uliyeizusha, wewe ndio wa kwanza kuifanyia kazi, watu wakaiga, utapata ujira. Haina maana kwamba wewe umeanzisha kitu kipya ambacho hakikuwepo katika sheria. Umefika mahali watu wanapuuza swala ya witri mathalan, au arrawatib, au saumu ya Jumatatu na Alhamis, wanapuuza. Wewe ukashajiisha na watu wakawa wanatekeleza sunna hiyo, utaingia kwenye hadithi hii, man sanna fil islami sunnatan hasanatan, kwa maana yule atakayeanza kuifanyia kazi kwanza. Haina maana kwamba wewe katika mji huo ndio ulizusha saumu ya Jumatatu na haikuwepo, si maana yake. Kama hivi ambavyo Jariri anavyoeleza kwamba huyu sahaba ndiye aliingia ndani akatoka akaleta kitu akatoa sadaka. Sadaka ilikuweko, hakuanzisha jambo jipya. Na Mtume swalla sallam akasema neno hili kuonyesha kwamba maana ya hadithi hii inatabiki katika kile alichokifanya sahaba huyu. Ukisema al-ibratu bi umumi al-lafzi la bi khususi sabab, ina jawabu yake itakuja kwa mbeleni insha Allah. Lakini maana, kwa sababu tukitafuta hapa katika jambo hili, haya tutafute sahaba huyu alianzisha jambo gani jipya, mpaka iambiwe kwamba maana yake man ibtadaa bid'atan hasana hapa, haya ni lipi jipya alilolifanya sahaba huyu? Kama ni sadaka, si alishaamrisha Mtume swalla sallam katika hadithi hii. Sasa vipi ya awa yeye kaanzisha jambo jipya? Kama kutoa, walishatoa watu huko nyuma. Wasayujannabuha al-atqa, aya hii imeshuka Makka, sura hii. Alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la wala sawfa yarda. Nani huyo? As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Kashatoa Makka, watu walishajitolea mali zao, si mara ya kwanza. Lakini pale watu walipokuwa kama wamepigwa na ganzi hivi, watu watakiwa kusaidiwa. Mtume swalla sallam ahimiza, aya azimaliza, watu hawajaanza kutoa. Akatoka mtu akaanza sasa, wengine wakainuka wakapata shauku pale, wakaendelea na wao wakaendeleza jambo hili. Mtume swalla sallam akafurahi, sallallahu asema Faraitu wajha rasuli hatta raaitu wajha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yatahallalu kaannahu mudhhabatun faqala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un. Kwa hiyo tunapolitafuta kwamba kuna jambo gani jipya, lipi jipya aliloleta sahaba huyu, hakuna, mpaka isihi ya kwamba basi hapa mwenye kuanzisha jambo jipya lipi. Vinginevyo itakuwa ile sababu alwurud, sababu ya kuja hadithi, au ile sahibu alqissa, mwenye kile kisa ambaye maneno yameletwa, siqa alkalamu liajlihi, maneno yameletwa pale kwa ajili yake, hausiki na maneno hayo. Itakuwa Mtume swalla salam amezungumza kitu katika mahali, katika munasaba ambao sio wake, kwa sababu yule aliyefanya hausiki na maneno yale. Na ili awe ahusika, basi kwa tafsiri ya almutasawifa kwamba ni lazima awe ameanzisha jambo jipya, na hilo halipo. Na kama aliloanzisha si jipya, ni jambo lipo, basi tafsiri yake itakuwa sasa si kuanzisha jipya. Kwa ukitazama maelezo hayahitaji nguvu, ni maelezo yako wazi, ni kutafuta tu jambo gani jipya alilolifanya ambalo katika Uislamu lilikuwa halipo, sasa kalileta ni jipya tena zuri. Wakituletea hilo jipya alilofanya huyu bwana, basi itakuwa hadithi ni maana yake ni ile wanaosema wao. Wa atahaddahum, na sisi tunawapa challenge ya hilo, hawataweza kuleta. Watatoa wapi? Wa anna lahum dhalik. Sasa upande wa pili na kadhalika. Kwa hiyo tafsiri ya sufia ya man ibtada bid'a fi al-islam bid'atan hasana, tafsiri hii yukhalifu alwaqi'a, inatofautiana na hali halisi ilivyokuwa. Laisa hunaka bid'atun mutlaqa, kwa sababu hakuna bid'a kwa hali yoyote, bid'a haiko. Na ndio maana al-Imamu Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala Al-Ghirnati Al-Andalusi katika kitabu chake Al-I'tisam alipokuwa akitolea ufafanuzi jambo la hadithi hii akasema, waman sanna fil islami sunnatan hasana, anasema alhadith laysa almuradu bihi alikhtira'u albatta, si makusudiwa kwa hadithi hiyo kuvumbua, kuanzisha upya kabisa, si makusudio yake. Wa illa, na ikiwa si hivyo, lazima min dhalika at-ta'arud baina al-adillati al-qat'iyya, kutalazimu katika hilo kugongana kwa dalili ambazo ni qat'iyya, ambao kuthibiti kwake ni kwa kukata kabisa. Wa innama almuradu bihi al'amalu, hakika si vingine makusudiwa ya hiyo hadithi, muradi ya hiyo hadithi ni al'amalu bima thabata min as-sunnati an-nabawiyya, ni kuyafanyia kazi yale yaliyothibiti katika sunna an-nabawiyya. Wadhālika liwajhayn, na hilo ni katika wajihi hizi mbili. Ahaduhuma, moja lao, anna as-sababa alladhi jaa liajlihi alhadithu huwa as-sadaqatu al-mashru'a. Sababu ya kwanza kwamba sababu ambayo imekuja kwa ajili yake hadithi ni sadaqa ambayo imeweka katika sheria. Akaendelea hapo akatoa maelezo, akataja athani, wajihi wa pili, anna qawlahu man sanna sunnatan hasana wa man sanna sunnatan sayyi'a la yumkinu hamluhu ala al-ikhtira'i min asli, haiwezekani kuichukua maana yake juu ya kuvumbua kutoka kwenye asli. Lianna kaunaha hasanatan au sayyi'atan la yu'rafu illa min jihati ash-shar'i, kwa sababu kuwa jambo hili sasa ni zuri au baya. Kwa mfano sasa hivi wewe waamua waanzisha jambo, alafu wataka ulipe wasifu jambo hilo, jambo halikuwepo kabisa, Ukaamua kulianzisha jambo hilo alafu utaka ulipe kwamba ni zuri au baya. Kisheria jambo baya au zuri ilivyo haifahamiki isipokuwa hilo litolewe katika upande wa kisheria. Yani kuja tamko kutoka kwenye wahi kwamba hilo zuri au hilo baya. Sasa kila mmoja akiamua kuonyesha jambo lake asema mimi naliona hili ni zuri. Kwa nini wanasema li anna at-tahsina wat-taqbiha mukhtassun bish-shar'i? Kwa sababu kufanya uzuri jambo au kulifanya baya jambo hilo lenye kuhusishwa na sheria. La madkhala lilaqli fihi, hapana nafasi ya kuingia akili ndani yake. Wa huwa madhhabu jamaati ahli sunna, nayo ndiyo madhhabi ya jamaa ya ahli sunna. Wa inma yaqulu bihi almubtadi'a an at-tahsina wat-taqbih bilaql, hakika si vingine wanaosema kwa hilo ni watu wa bid'a, yani kufanya tahsini na takbihi, kufanya hili ni zuri au kulifanya hili ni baya kwa kutumia akili. Akaendelea na maelezo yake katika kuthibitisha ya kwamba at-tahsinu wat-taqbihu ni jambo la kisheria, kwa hiyo hilo halitakubalika kuwekwa na watu kwa mtazamo wao. Lakini mimi katika kujaliza katika hili pia, kama sisi tuna nafasi ya kuweka jambo tukaona kwamba hili zuri na hili baya, au tukaitumia hadithi man sanna fil islami sunnatan hasana, tutarudi kule nyuma katika ile mifano yetu. Kwani salatu raghaib ina ubaya gani? Hili swala inayosaliwa Ijumaa ya mwanzo katika mwezi wa Rajab ina ubaya gani? Au inayoswaliwa tarehe 15 ya nisfu Shaaban ina ubaya gani? Mpaka imefikia kwa wanawachuoni tena Shafiia, akiwemo Sheikhul Madhhab Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amekata kauli kabisa moja kwa moja kwamba ni bid'a, swala hiyo haifai, ni swala ya bid'a, swala ya haramu, na Allah amlani aliianzisha. Ndio maana nikasema kile unapokwenda watakiwa ukusanye maelezo, yani usio kwamba yale yashapita. Maadamu jambo lilizungumzia ni hili hili, basi kila kitu takana kile tu pale pale kwa wakati ule. Vipi hili? Mbona twaambiwa kwamba hili tena ni bid'a, tena jambo baya, na Allah awalani wenye kulianzisha, na hali ya kuwa ni nini? Na hali ya kuwa ni ibada. Salatu raghaib, haya tujalie kwamba kuna baadhi ya watu wameiruhusu, lakini An-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema ni bid'atun, tena isitoshe Allah amlani mwenye kuiweka. Kwa nini isiingie katika ile hadithi man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuanzisha ikawa maana mwenye kuanzisha katika Uislamu sunna nzuri, falahu ajruha wa ajru man amila biha. Kadhalika al-Imam As-Suyuti rahimahullahu ta'ala amesema maneno kama hayo hayo, tumeyanukuu maneno hayo katika kitabu katika darasa zetu zilizopita. Narudia maneno ya Imam An-Nawawi katika sharhi ya Sahih Muslim ambayo juzu ya 8 ukurasa wa 20, anasema wahtajja bihi al-ulamau ala karahati hadhihi as-salati al-mubtada'a, wameitolea hujja kwa hadithi hiyo maulama juu ya umakuruhu wa swala ambayo ni swala yenye kuzushwa, allati ambayo tusamma ar-raghaib, inaitwa salatu ar-raghaib. Qatala Allahu wadi'aha wa mukhtari'aha, Allah amlani aliyeiweka na aliyeivumbua. Fa innaha bid'atun munkaratun min al-bid'i allati hiya dalalatun wa jahalatun wa fiha munkaratun dhahira. Anasema kwa sababu swala hiyo ni bid'a mbaya katika bid'a ambazo ni upotevu na ni ujinga. Kadhalika amesema katika al-Majmu' as-salatu al-ma'rufatu bi salati ar-raghaib, Swala yenye kufahamika kwa jina la salatu raghaib, wa hiya 12 rak'atan, nayo ni rakaa 12 baina al-maghribi wal-isha'i, baina ya maghribi wal-isha, lailata awwal jum'atin min Rajab, usiku wa mwanzo katika mwezi wa Rajab. Wa salatu lailati an-nisfi min Sha'ban, na swala ya usiku wa nusu ya Sha'ban, 100 rak'a, rakaa 100, rakaa 100. Hatani salatani bid'atani munkaratan, hizi swala mbili ni bid'a mbili mbaya. Wala taghtarra bidhikrihima fi kitabi Quti alqulub, wala usihadalike kutajwa kwao katika kitabu Qutu alqulub. Wa ihya'i ulumiddin, na kutajwa kwao katika ihya'u ulumiddin. Wala bil hadithi almadhkuri fihima, wala usighurike na hadithi yenye kutajwa kuhusu swala hizo mbili. Fa inna kulla dhalika batil, sababu yote hayo ni batil. Swali iko wapi man sanna fil islami sunnatan hasanatan? Kwa nini siingie hapa na hii swala watu swali rakaa 100? Al-Imam Suyuti amesema maneno hayo haya vile vile katika kitabu chake alichokiita Al-Amru bil-Ittiba'i wan-Nahyu 'anil Ibtida', katika ukurasa wa 169 mpaka 170 amezungumza maneno hayo. Vile vile na ukurasa wa 166 mpaka 167 ameyazungumza maneno hayo na mengi mengi ambayo tulishayataja huko nyuma. Haya, sasa tutatafsiri vipi kipande cha pili, man sanna fil islami sunnatan sayyi'a? Kama tutatafsiri kwamba ukitafsiri mwenye kuhuisha katika Uislamu sunna mbaya, kwani katika Uislamu kuna sunna inaitwa mbaya? Si sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi itakuwa hii mbaya? Kwani sunna kuna hasana na sayyi'a. Alafu pia mkitafsiri, mimi nasema kwa kauli yao wale, mkitafsiri kwamba sanna kwa maana ya kuanzisha, mbona kule katika hadithi ambayo amepokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tuqtalu nafsun dhulma, haitauawa nafsi yoyote kwa dhulma, illa kana ala ibni adam al-awwal kiflun min damiha, isipokuwa itampatikania juu ya mwanadamu yule wa kwanza sehemu katika damu yake. Yani hakuna mtu yoyote hivi sasa, mauaji yoyote yanayoendelea, fulani kamuua fulani, fulani kamuua fulani kwa dhulma, basi yale mauaji yanayofanyika hadi leo, dhambi za kuua zitarudi kwa yule binadamu wa kwanza aliyeua katika wale watoto wa Adam, alipomwambia ndugu yake la aqtulannak, wallahi nitakuua. Pia Allah akaeleza fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu. Kwa hiyo yule aliyemuua ndugu yake yule, Allah alipoeleza habari zao, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Alipoeleza habari zao, yule alipomuua ndugu yake, anasema katika hadithi Mtume صلى الله عليه wasallam, li'annahu kana awwala man sanna alqatla, kwa sababu yeye alikuwa ndiye wa mwanzo alianzisha kuua. Sanna kule ina maana ya kuanzisha. Kwa hiyo ndio hii hapa, man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuanzisha, sio kuhuisha. Tumefahamu? Kwa hiyo hoja yao unaona wanataja hujja kama ile man ibtada bid'atan dalalatan, unaona kwamba haifai, ni hadithi maudhu. Hii ni hadithi muttafaqun alayhi, li'annahu kana awwala man sanna alqatla, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mwanzo alianzisha kuua. Mpo? Yani mko hadhir katika maelezo, sio? Sasa haya ni masala, hizi ni shubuhati na jawabu zake ni rahisi, walillahi alhamdu wal minna.
Mtajibu kwa njia tatu kwa ufupi tu. Njia ya kwanza, katika maelezo sisi hatujasema kwamba popote litakapokuja neno sanna maana yake itakuwa ni kuhuisha. Hatujasema hivyo. Sisi tunasema sanna katika hadithi hii maana yake ni kuhuisha au kuanza kuifanyia kazi mwanzo sunna, kwa sababu ile sababu liurudi alhadith. Hiyo njia ya kwanza. Kwa hiyo inawezekana ikaja mahali pengine ikawa ina maana kuanzisha. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, yule hakuwa mtu wa kwanza, hakuwa ndio wa kwanza kuua. Ukiisoma Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Baqara ya 30 anasema wa idh qala rabbuka lilmalaika, nakumbuka aliposema Mola wako kuwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi ni mwenye kumweka, ni mwenye kumfanya katika ardhi khalifa. Tamweka khalifa katika ardhi. Malaika walijibu nini? Qalu ataj'alu fiha, wakasema hivi utamuweka katika hiyo ardhi man yufsidu fiha, yule ambaye atafanya uharibifu katika ardhi, wayasfiku dima, na atamwaga damu, wa nahnu, na hali ya kuwa sisi, nusabbihu bihamdika, tunakutakasa pamoja na kuvaana na kukuhimidi wewe, wa nuqaddisu laka, tunakutakasa wewe. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Malaika walijuaje kwamba hawa watamwaga damu? Wanaoviona wanaeleza kwamba katika ardhi kabla ya kuwepo wanadamu au kabla ya kuumbwa wengine wasiokuwa malaika katika viumbe, walikuwepo majini, na wao waliuana, kamwaga damu, kufanya uharibifu mkubwa katika ardhi. Kwa hiyo na hawa nao watahuisha sunna ile ile ya majini ya kuuana. Hilo pia ni katika majibu ambayo hutajwa katika kuonyesha kwamba pale awwal man sanna alqatla, yeye ni wa kwanza alianzisha kuua, li'annahu kana awwala man sanna alqatla, kwamba yeye ni katika wa mwanzo aliyehuisha suala la uuaji, kuuana, kalileta yeye, kama walivyokuwa wakiuana majini, naye akaleta mambo haya. Lakini haina maana kwamba viumbe walikuwa haviuani kabla ya mtu huyo. Hilo ni jawabu. Na jawabu jingine, wanawachuoni wanakwenda zaidi katika upande wa kilugha. Ukiisoma kwa mfano katika upande wa kilugha, katika elimu ya balagha kuna elimu inaitwa ilmu albadii. Ilmu albadii kuna almuhassinatu almaanawiyya na kuna almuhassinatu allafdhiyya. Katika muhassinatu almaanawiyya ni almushakala, linaweza kuletwa neno mahali, kwa sababu mushakala katika lugha maana yake ni almumathala, lakini katika istilahi ni dhikru ash-shay bighairi lafdhihi limuwafaqati alqara'in wa mushakalatiha, ni kutajwa kitu kwa lisilokuwa tamko lake ili liafikiane na zile qara'in, kwa sababu ya kuafikiana na qara'in na kufanana kwake. Mfano, nitakupeni mfano mfupi tu. Ukisoma katika sura Shura aya ya 40, lakini ukiendelea mpaka aya ya 44 pia sio vibaya, lakini soma aya ya 40, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Hapa aliposema wajazaa'u sayyi'atin, na malipo ya uovu, Sayyi'atun mithluha, ni uovu mfano wake. Malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake. Umefahamu? Ukiangalia haraka haraka uone kuna kitu gani hapa? Kuna kitu hapa. Kwa sababu jazaa'u faljaza'u 'ani sayyi'a fil haqiqa ghairu sayyi'a. Kulipa ule ubaya uliofanyiwa, kumlipa mtu, kumlipizia mtu kile kitendo kibaya alichokufanyia na ukamlipizia, si jambo baya, ni jambo zuri. Unaelewa? Lakini kwa nini kimeitwa kulipizia ule ubaya uliofanyiwa? Kwa nini nao umeitwa ubaya? Kwa sababu ya mushakala. Kwa sababu ya mushakala. Latajua neno au tatajua kitu basi na ile lafdhi lake, kwa sababu ya zile kwa sababu ya kufanana tu, ili ifanane na kule, kama ilivyosema kule man sanna fil islami sunnatan hasana, na huku ikasema man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, mushakala, kama wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya uovu au ubaya ni ubaya mfano wake. Hata katika kitabu hiki Ulumul Balagha cha Ahmad Mustafa al-Maraghi ameeleza mlango wa mushakala, akasema hiya lughatan almumathala wa istilahan dhikru ash-shay'i bilafdhi ghayrihi liwuqu'ihi fi suhbatihi tahqiqan au taqdira, ni kutajwa kitu kwa tamko jingine kwa kupatikana kwake tamko hilo, liwuqu'ihi fi suhbati, kwa sababu kukaa kwake, kupatikana kwake katika kusuhubiana nalo, maneno yamesuhubiana ima kwa tahqiq au kwa takdir. Ya kwanza anasema wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Kwa nini anasema idh anna aljazaa ala sayyi'ati laysa bisayyi'atin fil haqiqa, kwa sababu malipo ya uovu au malipo ya ubaya si ubaya kwa hakika. Yani mtu kumlipizia ubaya si vibaya. Sema kwenye Qur'an, wakatabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafs wal-'ayna bil-'ayn wal-anfa bil-anfi wal-udhuna bil-udhuni was-sinna bis-sinni wal-juruha qisas faman tasaddaqa bihi fahuwa kaffaratun lahu waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humudh dhalimun. Kwa kulipiza haiambiwi kwamba nao ni ubaya, ni uzuri huo. Lakini kwa nini limetumika neno ubaya hapa? Kwa mushakala. Mushakala. Na ndio maana akataja pia mfano wake, anasema qalu iqtarih shay'an tujid laka tabkha qul tutbakhu li jubbatan wa qamisa. Katika maneno ya Waarabu ambayo pia ni ushahidi wa kuonyesha mushakala upo. Basi aliposema itbakhu li jubbatan wa qamisa, nipikieni mimi, itbakhu li jubbatan wa qamisa, faqad abbara an khiyatati aljubbati bitabkhi liwuqu'ihi fi suhbati tabkhi at'am. Wanaambia chagua wewe kitu ambacho tujid laka tabkha. Katajwa masala ya kupika, hebu chagua unataka papikwe nini hapa. Anasema itbakhu li jubbatan wa qamisa, mushakala, kwa sababu jubba halipikwi, yanashonwa. Man sanna fil islam sunnatan hasana, man sanna fil islam sunnatan sayyi'a. Kuambiwa sanna sunnatan sayyi'a ni min babi almushakala, kama wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, na malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake. Kwa nini umeitwa ubaya? Kwa sababu ya mushakala. Lakini uadilifu, kumlipa mtu, kumlipizia mtu alichokufanyia kibaya, ndio uadilifu. Mtu akalipizwa alichokufanyia katika ubaya, amekung'oa jino naye atang'olewa jino.
Wakatabna alaihim fiha, sisi tumeshawaandikia, tumewafaridhishia, sisi tumeshawaandikia. Si mnasema wal qisasu haqq, ndio, au anna al qisasa haqq, mwasome yote lakini mwambie ndio qisasu haqq, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Dakika ambayo wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, mlango wa mushakala. Pia imesemwa katika mlango wa mushakala, inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Pia mushakala wanasema. Alhasil katika majibu ya hadithi hii ni kuonyesha ya kwamba ukitazama sababu lurudi tu, sababu ya kuja kwa hadithi, twaona kwamba sahaba hakuanzisha jambo jipya, amelifanya lililothibiti katika sunna, kama anavyosema al-Imamu Ash-Shatibi, al-amalu bima thabata fi ash-shar'i, kulifanyia kazi lile lililothibiti katika sheria. Hiyo inaambiwa ni man sanna fil islami sunnatan hasana. Kwa hiyo akatafsiri pia al-Imamu Shatibi anasema sasa hili la kuhuisha jambo baya ikaitwa sunna pale kwamba ni sayia, kwa maana kwamba mtu ameanzisha mwenendo mbaya, si sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameanzisha mwenendo mbaya au amehuisha mwenendo mbaya. Akasema jambo hili litahusiana na masala ya maasi, haya ni maasi. Akasema rahimahullahu ta'ala, wama فلزم أن تكون السنة في الحديث إما حسنة في الشرع وإما قبيحة في الشرع، فلا يصدق إلا على مثل الصدقة المذكورة وما أشبهها من السنن المشروعة. وتبقى السنة السيئة، نيتبكية هي السنة mbaya، بمنزلة منزلة على المعاصي التي ثبت بالشرع كونها معاصي. Itarudi katika maasi ambayo imethibiti katika sheria kuwa ni maasi, wa ala albid'i, na itarudi kwenye bid'a, li'annahu qad thabata dhammuha wan-nahyu anha bishar'i kama taqaddam, kwa sababu imeshathibiti kusemwa kwake vibaya na kumethibiti kukatazwa kwake katika sheria kama ilivyotangulia. Kwa hiyo tutatafsiri pale man sanna fil islami sunnatan sayyi'a ni yule ambaye mathalan maasi ya fulani katika mji huo hayajafika, watu hawajui masala ya kula shisha, kuvuta shisha, wewe ukaleta shisha katika mji, watu wakawa sasa uraibu wao ni kuvuta shisha, wewe ndio umelileta. Waambiwa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, kwa sababu itakuwa ni munazzala bi manzilati al maasi allati thabatat fi ash-shar'i au bi ash-shar'i dhammuha wan-nahyu anha. Watu hawajui masala kula mirungi, ukaenda watafuta mirungi huko ukaileta katika mji, ikawa wewe ndiye mtu wa kwanza kuanzisha sunnatan sayyi'a ya kula mirungi. Na mengi katika maasi, mtu amesafiri amekwenda mahali pambali huko, akawakuta watu wafanya mambo fulani katika mambo ya kimasi katika mji wake hayapo, akayaleta, kama alivyofanya Amr bin Luhai kwa watu wa Makka. Watu wa Makka walikuwa hawaabudu masanamu. Alipokwenda Shamu huko akawakuta watu wanaabudu masanamu, na yeye akayaleta masanamu Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mimi namuona katika moto anaburuta tumbo nyangwi zake, kwa sababu yeye ndiye mtu wa kwanza aliyewaletea watu ibada masanamu Makka. Kwa hiyo pale alistinad haina maana ya al-ikhtira', ina maana ya al-amal bima thabata fi sunna. Tuna ushahidi gani? Maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa munasaba wa alichokifanya yule sahaba. Umefahamu? Maelezo mengine hayatatosha kwa wakati wa sasa, na insha Allah katika majlisi ya kesho tutakuja kuelezea yaliyobakia katika mlango huu na yale ambayo tumeyataja katika shubuhati za kina nani, za kina Khubayb ibn Adi, kina Bilal na wengineo. Je, na wao wameanzisha bid'a? Na Abu Huraira akasema wa kana Khubayb awwala man sanna rak'atayn Huwa alladhi sanna rak'atayn likulli imri'in muslimin qutila sabra. Sanna tutakuja kueleza insha Allah katika darasa zitakazokuja kidogo kidogo. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la.